Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwamilokoko RowWominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwamilokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwamilokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwamilokoko kwenye somo la leo. Mwamilokoko, karibu.
Tuitabele ochi longe bata.
Eko.
Ni mwendelezo wetu wa somo kama tulivyosema zambali zilizopita kwamba kila zambali tutakuwa sasa tunapata somo ambalo litatusaidia kwa maisha mazima na kusaidia na ndugu zetu. Leo tuna somo la neno Afrika. Leo tunazungumzia swala zima limeloitwa Afrika. Kwa nini watu wameitwa wa Afrika na kwa nini bara hilo limekuja kuitwa Afrika? Kwa hiyo walimu hapo ndo pa kutuliza akili sasa. Hatuwezi kukaa kuhubiri sijui kumekuwa wapi sijui mbinguni. Lazima tuelezee kwanza mambo tumeyoishishwa. Yale mambo ambayo tulikuja tukaishishwa, tukawekwa humo, tukabaki kuishi, sasa lazima tuyatolee masomo hayo mambo. Yako mambo tumeyaishi ni fasaha tuliyakuta kwa wazazi wetu. Yako mambo tulikuja kuishishwa ambayo sio mambo yetu. Haya ndiyo mambo nayachukulia muda mimi kama mimi. Huwezi kuona nachukulia muda habari za Mruguru, sijui Mnyarwanda amefanya vitu gani. Hawa ni watoto wa nyumbani tu, utawaeleza hiki na kile wataelewa. Viko vitu viliwekwa kwenye maisha yetu bila kukaa kuambiwa hivyo vitu vipo kwa nini, tutajikuta si ndo wawakilishi wa kwanza wa dhambi kwa Mungu. Kwa sababu Mungu kaumba kiumbe na kiumbe kina akili. Au mwalimu, si hatukupewa akili? Akili si tunazo, kwamba yale tunayoelezwa si tunachanganuliwa na si tunachanganua kupitia nini? Akili zetu. Alafu eti twende kwa Mungu tufike huko, alafu tukaseme sisi ilikuwa ni hivi na hivi na hivi. Mkiuliza tu swali moja, hivi mlikuwaga hamna akili? Mtajibu aje? Mlikuwaga mkisema hamtoi midomo yenu ikatoa sauti, ilikuwa inatoa, hamkuulizana? Tuliulizana, hamkujibiana. Sababu hiyo sasa ndio inachukua nafasi ya mimi kuja kuchanganua.
Sisi kabla ya kuja kuitwa hivyo Waafrika, sisi tulikuwa tunatambulika kuwa Bantu. Sisi tulijitambua katika utu, tulijitambua kwenye utu, ndio maana tukaitwa Bantu. Habantu ni watu waliojijua kwenye utu wao. Kipindi hicho hatujaitwagwa nani? Waafrika. Sisi tulikuwaga ni Wabantu kwa maana ya watu. Ukija kwa maana ya eneo, mazingira ya hili bara lilikuwa linaitwa Arikasi, ndo jina tangu mtu wa kwanza anaelimishwa hilo la Arikasi. Likaja kupata jina la pili la Ebalo Yanga. Ebalo Yanga maana yake ni bara halisi letu. Baada ya mtu wa kwanza kuzaa wale watoto wakajua hili ni bara letu, mwene Ebalo Yanga, kwa maana ni maeneo yetu. Katika hayo majina yameyotangulia hapo, tunakuta hakuna jina la nini la Afrika, hakuna hapo. Tumekutwa sisi ni Bantu, sehemu yetu inaitwa Arikasi. Baada ya mizao kukua ikaitwa Ebalo Yanga, kwa maana maeneo yetu. Haya majina yakakutwa yenyewe ndi rasmi kwenye kuishi kwa mazingira haya. Ndio maana nikataka tuanze na uhalisia uloanza zamani, alafu hapo mbele sasa nitakuja kuelezea Afrika na Uafrika ulitokea wapi na kwa nini umekuwa hivyo. Kwa hiyo ninapopata muda sasa wa masomo, nachukua muda wa masomo. Na ukiona nimechukua muda wa masomo hivyo, maana yake sasa tuwe tuna hakika sasa tunaanza kusikiliza yanayotufaa. Kwa hiyo yakikushinda sasa ni wewe, lakini sasa yale yanayotufaa ndo tunaanza sasa kuchanganua moja baada ya lingine. Bara letu halikuwa linaitwa Afrika. Bara letu wala sisi hatukuaga wa Afrika. Sisi ndio watu wa kwanza tuliojitambulisha kuwa sisi ni watu kwa watu waliokuja na maadili mengine yasiokuwa ya kiutu. Na kwa hilo hata wao walienda huko kwenda kutusifia. Tumekwenda huko bara fulani, tumekuta Wabantu. Wao walishajisahau kama sio Wabantu. Yaani wao washagajitoaga kwenye utu. Washaenda kujiongopea na kusema uongo kwamba wao walizaliwagwa ni vizazi vya malaika. Uongo huu umejaa kwenye vitabu vingi waalimu duniani. Kuna watu utaona wanapita panda teremka, wanakuambia sisi waga ni watoto wa malaika tuliokuja hapa duniani. Ndio yale yamejaa bara la Ulaya kule. Kwa nini Arikas kuna sintofahamu kubwa? Kulikuwa kuna jambo tu moja, na jambo lenyewe lilikuwa ni dira hii ya uchamungu. Ndio lilikuwa jambo la maana la mwanzo na la mwisho.
Haya mambo mengine sasa, tunataka maendeleo, tunataka hivi, tunataka vile. Dunia nzima ili wajue Mungu ni lazima watoke kule waje wapi? Waje kwanza ARKAS, wajifundishage Mungu aliyeumba viumbe vyote, historia yake ilitunzwagwa na watu wa aina gani? Utatukuta sisi ni bandu kubandu, sisi watu tulotunza utu, sisi ndo tunajua ukweli wa Mungu. Mwalimu, naeleweka vizuri eh? Sisi ndo tulikutwa tunajua ukweli wa Mungu mwenye vyote. Ndo maana nyie mtaona maelezo sasa leo mnayatoa, watu wanaanza vipwekela, wanaanza kutoa macho. Sasa wewe ushasikia maelezo ya watu wengine, tatizo liko wapi? Ushasimuliwa huko Mungu akaruka juu ya maji. Sasa leta maelezo yako, hakuna shida. Kwa hiyo sisi tunakusubiri hapa, na wewe ukija na maelezo yako tunakwambia sisi tulikutwa, sasa tuna maelezo haya hapa. Sasa tulinganishe tu maelezo kuwekana sawa, sio lengo kwamba ni ubishi eti tukanane tuvutane, kwa sababu leo kumekuwa kuna kasumba za imani, kila mtu anataka kutetea. Sisi hatutetei imani, sisi tunatetea utu wetu, na imani yetu iko ndani ya nini? Ya utu tulionao. Tukishindwa na utu, imani imefanya nini? Imetushinda. Mkiona huu utu kuusimamia umetushinda, imani imefanya nini? Imetushinda mwalimu. Sababu utaenda kuamini wakati utu wewe hutaki kuusimamia. Ndio maana utaona kubila bandu nipo, lakini cha kwanza sianzi kuongelea mambo ya magari, sijui vitu gani vilivyokuja. Cha kwanza mnaona nafungua masomo, ninaanza kwanza dira za pandikizi za imani. Mzijue kwanza imani, mzijue. Kwa hiyo nenda kaishi vyovyote sasa, lakini kwanza ujue, ndo lengo. Kwa hiyo ukiacha acha. Lakini sasa unaambiwa ya kwetu ya watu ambao sio ya malaika ni haya. Haya ndo tulikuwa nayo. Na habari za Mungu ziko kwenye haya, sio hayo huko. Na sisi huku tuliabudu, mliabudu hicho. Maelezo ya Mungu haya hapa kwetu sisi, maelezo ya Mungu haya yako hapa. Sasa watoto wa leo mnataka kuingia vigugumizi, kujihadisia. Kujihadisia ndiyo neno kujinasua. Tuitabele ochi. Longe batano. Ukishindwa kujihadisia kwa asiye kujua, wewe umeshindwa kufanya nini? Umeshindwa kujinasua na umeshindwa kumnasua mwenzako, kwa sababu yule mwenzako anayekuja kukuhadisia anayoyajua yeye, lengo lake na wewe uchukue ya kwako umuhadisie. Ukiwa hauna kipaji cha kuhadisia, mwamilokoko nimehadisia. Mwalimu, naeleweka eh? Mwamilokoko nimefanyaje? Kwa kumsaidia asoweza kufanya nini? Kuhadisia. Kwa sababu sisi wote hatuwezi kuwa na kipaji cha kuweza kufanya nini? Kuhadisia. Hatuwezi kuwa hivyo. Sasa kuna mcha Mungu unaweza ukaenda pale ukamlaumu, huyu mama, si tumekaa hapa. Kumbe miaka yote ni mcha Mungu, huyu atakuwa mchawi sasa huyu. Mbona hasemi? Hana kipaji cha kufanya nini? Cha kuhadisia. Sasa asiokuwa na kipaji cha kuhadisia, leo mmeletewa smartphone hizo na mambo mengine. Asiyejua kuhadisia ana bando lake la 2000. Si ndio mwalimu eh? Mi sitoweza sana kukuhadisia, lakini ngoja nikuforwardie jambo hili. Afu wewe uje uniambie hilo jambo uongo wake huko. Lakini hata hilo likikushinda wewe umeshindwa kuokoa jamii. Masimu hayo mlinunua kazi gani?
Nakuta mtu kakaa na lisimu kwake kazi kucheza makatuni na game. Afu muda mrefu ndio utamkuta yuko hapo amefanya. Mtu mzima huyo. Kumbe wale wanaokaa kazi kutukana watu wengine, we chukua attendance zetu tumehadisia ni nyingi, za utu wetu tumezihadisia nyingi. Mama, naona mlikuwa mnabishana sana, hebu pitieni kwanza hii habari. Wanachukua ile habari wanapitia. Mtondogo unasikia umewaelimisha wale watu baada ya kuwatumia ile habari. Hatutaki kuona hivyo kama sisi wote tunaweza tukaifikisha hadithi yetu. Unafikiri labda kufikisha hadithi yetu ni lazima wewe mwenyewe ukae kwenye pipa ukae unapiga kelele, unapiga kelele. Hapana. Sio lazima upige kelele. Kuna watu watakufuata fundi pale kwenye spana zako. Fundi bana, wewe hatukuelewi na vitu gani, lakini sasa hebu tueleze mambo haya. Na kueleza nini mwalimu? Wakati mimi nafunga spana, wewe sikiliza kwanza. Akimaliza pale, fundi, nimeungana na wewe. Maana fupi tu kaelewa. Sasa leo tumekuja kuitwa wa Afrika. Kwa maana fupi tumebatizwa. Tumechukuliwa jambo, tumebatizwa namna ya sisi ambavyo hatuko hivyo, lakini ndo tumefanywa tuwe hivyo. Tukapewa Uafrika na ndo huo tumebaki tukiuishi, lakini leo nautolea maelezo machache kwamba Uafrika ni kubatizwa, sio uhalisia wetu. Kwa hiyo ukiona mwalimu nilichukua kipindi na vipindi kwa nyakati za nyuma, jamani, sisi wa Afrika, sisi wa Afrika tufanye hivi na vile, tufanye mambo haya na yale. Lengo langu ni wale walokwisha wekwa ndani ya diplomasia hiyo wanielewe kwa hara. Kuna mtu leo ajijuagi kama yeye ni mtu. Akishavaa kofia yake fulani, wewe ni nani? Yeye anakutajia tamaduni fulani ambayo ilitoka huko Ulaya ima wapi, anakuambia mimi ni mtu fulani bwana. Na watoto wake wakizaliwa anakuambia hawa ni watoto wa namna fulani, kwa maana anataja jina la ile tamaduni aloambukizwa. Huyo mfikishie hata utu wake leo, anaukana, anakuambia mimi ni imani fulani. Ashachukuliwa imani pandikizi kawekewa. Hii ndo neno kubatizwa. Kwa hiyo ukiona wote watu sasa wameitwa wa Afrika na eneo letu Afrika, maana yake ni kubatizwa, kutolewa kwenye msingi ambao tulipasa kuwa nao kwenda kwenye msingi wa ubatizo tuliobatizwa. Ndio maana nikasema mwanzo hapa ninaanza kusimulia kwa uchache namna gani tulijitambua mwanzo, na kuanza sasa hatupaswi kujitambulisha kama Waafrika. Tunapaswa kujitambulisha kama nani? Sisi ni Waafrika, sisi ni watu. Alafu tukija huko mbele tunakuja kujua maana hichi tulichobatizwa. Tunapata maana yake kwa mapana mazuri tu. Na asiyotaka kuelewa sasa ataelewea hapo. Tuitabele ochi. Longe bata. Kwa hiyo maisha ya ubatizo baada ya koloni kupita Vitu vingi tulitengenezewa kuishi ndani ya ubatizo. Majina watu wakafanya nini? Kabatizwa. Maeneo yakaja kufanya nini? Yakabatizwa. Sasa hivi vitu vina malengo yake, watu kufanya hivyo. Na malengo yake makubwa, msahau utu wenu kabisa, na hata mkijaga kuhadisiwagwa utu wenu ndo huu hapa, unamkataa mwalimu wako, unamkataa na utamtukana. Hautaki tena utu wako. Yaani hata mtu sasa akija kuhadisia utu wako ni huu, ulianzaga hivi, hapa mababu zako walikuwaga hivi, vitu gani vilikuwaga hivi. Mtu vyote hivi anakuambia vyote, hataki sasa kusikia. Anataka kusikia pengine kuna mtume fulani ametoka kwenye mawingu ndo aje amwambie. Labda huyo sasa ndo atachukua muda mchache wa kumsikiliza. Huyo sikatoka kwenye mawingu akanyagi udongo. Kumbe hivi vyote unavyoviishi hivi leo unakaa unajidaia, unapita huku umekula miwa. Miwa ni babu zetu, lile jina walifanya nini? Waliliacha. Umepita huku unakula chumvi. Chumvi ni mababu zetu, jina walifanya nini? Waliacha. Unaweza kaniambia wewe kuna kitu chochote unaenda kusomea chuo ndani ya hivi unavyokula? Mbona hakuna hata shukrani moja ushakaa wewe kuitoa kwa hao waliokuachiaga haya maadili? Lakini chuo mbona unatoa mamilioni kwenda kusoma? Lakini boga wewe umelikuta. Sio kusomeshwa huko. Tango umelikuta, tango ile hapo. Umekuta kitu gani pale? Kinyamkera kile pale, mavitu gani yale? Umekuta ni wazazi wameshasimulia ile hadithi waliokuachia pale, wewe inabaki na kusaidia. Sasa ukikataa utu wako na haya yote unafanya nini? Unayakana. Yote kwako hayo hayana maana tena. Wanataka usikie majina yameotoka kwenye mawingu. Kuna plons, kuna nini. Ndio unataka hivyo. Yaani hivyo ndio unajihisi umesoma. Yaani hapo ndo mtu anajihisi kwamba kaenda kasoma kafanya nini. Kumbe kisomo cha kwanza wanaanzaga ni hawa kina mama hawa. Unaona? Hawa watoto wamekaa nao pale ndani. Wewe nenda kalete hayo maharage hapa. Huyu hajaendaga hata nasari, wewe anaitumwa nini? Maharage hapa. Shule ya kwanza inaanzia kwa huyu mwagiza maharage, anakwenda kafanya hivyo. Usishike hicho, usifanye kile. Sasa sijui watu masomo wameyatafsirije. Sasa masomo yetu haya ya wazazi wetu yameonekana tu kwamba ni mapito tu ya maisha ya wazazi wetu, lakini tunatakiwa sasa tena tukasoma. Kwenye haya ndugu zetu tunanukuu, hakuna tunachosoma. We toka la kwanza nenda mpaka la saba, fika form 6, nenda huko sekondari, fanya mambo hivi na vile. Nenda chuo kafanya vitu, somea madigrii. We kule umeenda kunukuu maelezo ya wenzako. Kusoma ulisoma huku kwetu kwenye bantu kubantu. Huku ndo ulisomaga wewe. Wewe usingejuaga ngozi bila sisi huku. Huko umeenda kujua physics, umejua na mambo mengine. Lakini vyote unavyoishi navyo ulivijulia kwa sisi tuliosimulia huku nyuma huku. Mwalimu, naeleweka eh? Una vidole vitano na hivi ulijulia kwetu sisi, au kujulia sekondari. Alafu wetu tembee duniani wewe tutakuta kuna kitu hakina jina. Kipo mwalimu?
Alafu watu hawajui kama ule ni usomi. Hawataki kujua kama ule ni usomi. Sasa usomi ambao wameuona sasa umewekwa kwenye mirabaa, mtoto anakaa pale, analipiwa ada, anakwenda kusoma hiki na kile. Huu sasa ndo tumeupa gredi kubwa na kuonyesha kwamba huu ndo wa maana. Sasa taratibu ya kiutu inaambia haya yana faida, lakini haya ya kwetu ndo yana nini? Yana maana. Ni mambo mangapi? Ya kwetu ndo yana nini? Haya tuloletewa yana nini? Faida unaweza ukaipata ndani ya mabaya, unapata faida tu. Fanya mazuri, unapata faida tu. Fanya mema, unapata faida. Lakini maana ilitunza mema. Sasa kwa mwenye akili atataka kujua hii maana iliyokutwa huku aichanganye na hii faida aloletewa. Hapa ndo tunakuta sasa Uafrika ukaja ukakamilishwa kwetu. Binafsi yangu mimi sio Mwafrika. Na ambaye atatumia akili timamu naye atajijua kwamba yeye ni Mundu na sio Mwafrika. Uafrika ni ubatizwa, na ninakuja kuelezea kilichobatizwa na kuleta maana ya hilo neno. Tuitabele ochi. Longe watano. Haya mambo yanatafutwa sasa hivi, watu wameanza kuyatafuta, kutaka sasa kuyajua. Na kujua jambo lolote ni lazima kwanza wakati wa kutaka kujulishwa uwe umefika. Hapa sasa unaanza kuja kujua jambo la aina yoyote. Kumbe hili jambo lilikuwa ndo liko hivi, ndo liko vile. Unatokea kuelewa. Kwa hiyo sisi huko kote huko tulikoishi miaka yote, zama zote, sisi hatukuaga Waafrika. Sisi tulikuwaga watu. Ukija ndio unakutana na koo ya Wanyaturu, unakutana na Wakongomani, unakutana na Warundi, Waganda, wanani, wanani, wanani. Lakini ukitukuta hapo sisi ni watu. Ndio maana tulikutwa na maadili ya utu wetu. Maadili ya utu yakakutwa tunayo na tulikuwa tunaendelea kuyaishi. Tangu tuliletewa maadili ambayo sio ya utu, ndo hapa ule utu uliondoka, kila mmoja akaanza kuchagua kundi la kuliishi. Bila shaka kwa wale ambao walikuwa wanatakiwa ima wanataka kujua mwanzo wa Afrika wa hili bara ulikuwa unaitwaje, watakuwa tayari wameelewa. Watakuwa wameelewa kwamba hili bara ni la Arkas na sisi ndo utambulisho wa kwanza kwa watu. Sio kwa maana sisi ndo watu wa kwanza. Hapana. Sisi ni zao la tatu kutoka kwa mtu wa kwanza. Lakini sisi ndo tulotunza utu duniani. Mataifa mengine na mabara mengine wamekwisha poteza ule utu duniani kote. Sasa ule utu huo una neno lake ambalo ndoi unaona nachukua muda kuja kulisema. Jamani, utu wetu ndo huu hapa, ya kwetu ni haya hapa. Kwa mtu akija kukuita Mwafrika, ukibaki kukubaliana na Uafrika ni wewe sasa. Hukataliwi. Sasa kila kitu ni mtu kupenda na kuchagua. Sio kwamba mtu mweusi ndo mtu haileti maana hiyo. Wewe ukikubaliana na hilo batizo ni wewe. Lakini mimi ukiniita mtu hapo umepatia vizuri sana. Ukija kwenye taifa Mtanzania, ukija ubara ni Mwafrika, Muarikasi, manake huo Afrika tunawaachia wene nao.
Haya mambo ndiyo yalifanya tumeishi kwenye hizo pandikizi na mwisho wa siku tumekosa kujua cha kufanya. Tuitabele ochi. Longe batana.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwamilokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwamilokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja, kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu, tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu. Tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko ROWWOMINIGE mto wa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejaliwa, tutaendelea kujali.
Yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elome, umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi, tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.